Usipitwe na habari za kweli na uhakika kutoka Maximum TV.
Viatu umegeuza. Njoo kaa hapa. Eti Ishfat. Eti Ishfat. Oh, mbona umegeuza viatu? Nikuvalishe vizuri eh? Nikuvalishe vizuri? Sema.
Waalaikum salam. Shikamoo.
Ishfat.
Babu anakuita yule.
Anaongea Ishfat sasa hivi hataki hata kuongea.
Anamtaniaga mwenyewe, anamwambia utanioa lini?
Ishfat. Ah, Ishfat unaweza.
Tatizo mtani.
Ishfat. Umemwambia atakuoa lini? Kwani unataka kuolewa? Ama unamwambia atakuoa lini? Sema Ishfat, hivi viatu vidogo bwana hivi. Mbona kama vidogo hivi? Na huu mguu umekataga kukaa sawa eh? Huu mguu umekataga kukaa sawa?
Huo ushakataa tena.
Na ushagoma.
Aunyokage.
Haujawahi kunyoka. Na Ishfati? Hiyo hela ndio kuponda kununua nini? Niambie basi.
Chips.
Chips nani?
Kuku.
Unapenda chips kuku?
Ndio chips na kuku.
Mbona sasa hujaniambia nikuletee? Kesho nikuletee chips kuku. Chips kuku nani?
Baga.
Na baga? Oh, inabidi nije nikuchukue tuondoke tuende kanunue baga mbali, sawa? Mama anakununuliaga baga. Sasa baga umejulia wapi Ishfat? Ati. Baga umejulia wapi? Au alikuletea siku moja ukala? So, unatamani na kitu gani kingine kula Ishfat? Na kitu gani kingine ambacho unatamani kula? Mimi vyote ukinitajia mimi kesho nikija nakuletea.
Bisibisi.
Sasa zile si ziko ta dukani hapa. Unataka nikuletee ngapi? Taja zote unazozitaka.
3.
Tatu mbona chache?
10.
10 eh? Basi nitakuletea 10 bisibisi pamoja na nini na baga. Pizza je hutaki?
Taka.
Pizza nikuletea utakula? Mama ameniambia kwamba eti ukianza kula chakula unatapika, ni kweli? Kwa nini unakuwa unatapika?
Kwa kunywa maji.
Ukiwa unakunywa maji? Na hapa jichoni mfanyaje? Mbona umevimba hapo jichoni? Umfanyaje? Kuna mtu alikupiga? Hakuna mtu yote amekupiga. Kwa ufanyaje?
Nimeumia.
Umeumia na nini?
Kuna nimekimbia.
Ulikuwa unakimbia? Ukadondoka ama? Ulidondoka? Oh. Asa umependeza. Hizo hela nikakununulia nani?
Mama.
Ulimwambia mwenyewe kununulia?
Ile nyingine huku imepotea.
Ah, dadi. Sasa tunafanyaje? Si inabidi tununue. Tununue ngapi hereni?
5.
5. Sasa 5 moja itakuwa haina mwenzake, tutakuwa tununue 6, sawa? Maana yake sisi zinakuwa mbili mbili ama 5 zinakuwa pair. Alafu Ishfati, kwa siku zile silivyokuja, unakumbuka siku nilivyokuja? Si ulisema utaacha nywele zako zikue usuke wewe.
Mama kanyoa.
Kwa nini sasa kakunyoa? Anakuonea wivu zile nywele zako eh? Sio wivu huo. Kwa nini amekunyoa?
Ananiambia hivi, nywele zinateleza.
Ah, nywele za anakuonea gere kwa sababu nywele zako za kizungu. Si anasema zinateleza hawezi kuzisuka. Nywele zako ni za kizungu, unafahamu hilo? Kwa hiyo anakuonea gere mwenyewe. Ungemwambia ziache nywele zangu za kizungu.
Hataki. Hataki.
Hataki. Sasa hivi una miaka mingapi Ishfati?
5.
5. Wapungie mkono watu wale pale, waambie mambo zenu, shikamoni.
Mambo zenu, shikamoni.
Wapungie sasa mkono pale kwenye kamera pale. Watajie jina lako.
Naitwa Ishfati.
Waambie vyote unavyovitaka sasa.
Nataka pizza, juisi, bisibisi, baga, mtoli, gari.
Gari la waje?
Kubwa.
Kama la kwangu au kama lile la kule?
Kama la kwako.
Hii unataka kuenda nalo wapi?
Bichi.
Ah, wako unajua kumpeleka mtoto bichi wewe?
Sijampelekaga.
Sasa unasubiria nini?
Sijampelekaga tu yani vile kutokana na vyoumwaumwa.
Tupange lini tumpeleke?
Nimemwacha. Tupange labda weekend inayokuja.
Weekend inayokuja. Au mije nimchukue tu?
Kama nakuamini kuna uaminifu, mimi naweza nikakukabidhi.
Namchukua tunaondoka naye beach.
Alafu mnamrudisha.
Kwani shilingi ngapi? Akale vitu vingi huko.
Ila kuamini nako.
Una wasiwasi gani sasa?
Hamna wasiwasi, ila kuwa naye mbali kwa sasa hivi naona mtihani.
Sasa uzuri mimi mwenyewe sinajua changamoto zake, nikiona changing mwenyewe sinakimbia tu Muhimbili, kwani shilingi ngapi? Au sitopokelewa. Au sitoruhusiwa.
Utapokelewa, ila si unajua mpaka nikifika kule kuna vitu lazima pia ufike pale jina, si utoe wafungue yale mafaili yake.
Hakuna, yani mpaka naenda maana yake sinakupa taarifa. Yani in short hakuna shida. Sawa, huyu nitakuwa tu mimi nimchukue. Nikishamchukua nimpeleke zetu bichi tukacheze cheze kule, tule tule mabagabaga yale ambayo anayataka, samaki samaki, si ndio? Au vipi? Au mama anakubania? Mwambie basi mama, mimi nataka nipeleke bichi na anko.
Nataka nipeleke bichi na anko.
Nimechoka kukaa ndani.
Mtoka ndani.
Nikikaa ndani nakuwa natapika. Mwambie.
Kanda tapika.
Kapunga kidogo upepo wa bichi.
Kapunge upepo wa bichi.
Na mama anasemaje?
Sawa.
Kwa mimi ngoja nitaangalia, nikiona nitaangalia kati ya kesho au sio, tutakuja tunamchukua. Unaweza ukampa tu mtu yeyote wa hapa tukaondoka naye pia. Sawa.
Sawa.
Si kikubwa tu tunaenda naye, tutamuonyesha pia, watu watamuona. Tutamchukua, tutampeleka Coco Beach, atacheza cheza kwenye maji, kushangaa shangaa hapa na pale, sio kuoga, kucheza, yani kuwa around kwenye yale mazingira, kwenye ufukwe. Tutoka pale tunakununulia nunulia vitu vizuri yale. Kutoka pale basi akisha enjoy amekula kula anavyovitamani, tunamrudisha. Maana yake hiyo siku tutaifanya kwa ajili yake yeye.
Sawa.
Au vipi?
Sawa.
Maana sasa kusubiria wiki, we masaa yenyewe haeleweki haya.
Kweli, ila kama utakuwa kwa siku mbili sijui nipe taarifa kwa sababu labda nimwambie mjomba wake muende naye.
Hamna shida.
Sawa.
Nitakujulisha, nikishakujulisha mambo yatakuwa sawa.
Sawa.
Aishfat, mama kakubali.
Haya.
Kwa hiyo tutaenda, si ndio? Ehe, niambie saizi mguu saizi ukoje? Embu Ishfat tuone. Kumbe huku kumbe kidonda kimeshafutika kabisa.
Ile silikuwa mionzi ndio nafanya hivyo.
Yaani hapa pameisha kabisa, pameisha. Imebakia tu uvimbe ule, si ndio?
Kumeisha kumenywea sasa hivi.
Sasa. Yaani tungejua tungeshakataga tu mguu wallahi. Sasa kwa uvimbe huu, mbona kama jiwe?
Ndio hivyo hivyo. Ni nyama wanasema.
Yaani imekomaa kama jiwe, maskini ya Mungu. Ishfat, nikikushika hivi unaumia? Nikikushika hivi unaumia? Haumii? Ete, kitu gani kinachokuuma sasa hivi?
Huku.
Wapi?
Huku.
Kwenye mbavu. Inakuwaje?
Navuta.
Panavuta? Alafu akishavuta panakuwa unashindwa kuhema vizuri. Lakini sasa hivi si hapavuti. Sasa hivi si hapavuti au panavuta? Hapavuti eh? Haya basi waage watu si tuondoke tukuache ukanunue vitu vyako. Si nimekupa 3000. Waambie bana kwa herini, tutaonana Mungu akipenda.
Karibu tamaa Mungu akipenda.
Msisahau kunipa zawadi zangu
Sana zawadi zangu zote nimetajia
zote nilizowatajia kwa namba ya mama.
kwa namba ya mama.
Waambie pia mkitaka kuniona, waambie. Sema mkitaka kuniona.
Ukitaka kuniona njoeni.
Panaitwaje huku?
Mbande.
Hivi hapa ni Mbande?
Mbande ni kule hapa Santiago.
Santiago iko sehemu gani? Iko Msongola, iko wapi?
Yaani unatoka Mbande ndio unakuja Santiago. Mbande, Kisewe, Santiago.
Ukiwa umetokea kwa njia ya Mbagala, si ndio? Lakini ukiwa umetokea kwa huku unatoka Msongola
ndo Santiago.
Mimi naamini mtamcheki kupitia namba ya simu ya mamake. Mkitaka kuongea naye huyo anaongea tu, hana shida. Ni binti mzuri kabisa kama ambavyo nimewaambia. Kwa hiyo tumpe chochote ambacho nakitamani kwa kipindi hichi ambacho tuko naye, tumsaidie tu kwa sababu hakuna option nyinginewe ya kuweza kumsaidia chochote. Lakini pia umeona amesema kwamba mbavu zinambana, anajisikia maumivu upande wa kushoto hapa, si ndio? Kwa hiyo ni kama vichomi hivi, anajua kujielezea. Lakini pia katumbo chake kama kamejaa. Umeona? Kama kamejaa fulani hivi, akisimama hivi unaona kama ana katumbo fulani hivi, which is hata mimi nilivyomtazama niliona sio hali ya kawaida, kwa sababu mtoto mimi namjua hakuwahi kuvimba uso, hakuwa na rangi ya njano usoni wala chochote. So nilivyomuona tu kidogo linisikitisha. Kwa hiyo tumpe anachokihitaji. Mimi cha kwanza ambacho tutakifanya, nitakuja kumchukua, nitaenda naye bichi, tukishaenda naye kila kitu kitakuwa sawa. Mama mtu, si bwana, tutaendelea kuja na sasa hivi utakuwa unatuona kila baada ya siku moja, sawa?
Sawa.
Ehe, tutakuwa wote pamoja. Tutakuja kuzungumza mengi zaidi, maana sijakuuliza pia kuhusiana na baada ya wewe kupokea taarifa hospitalini huku nyumbani, uliwataarifu familia, ndugu jamaa wenyewe kwa upande wao wamesemaje na vitu kama hivyo hapo bado hatujazungumza. Tutakuja kuzungumza next time, sawa?
Sawa.
Kama nitakapokuja kesho au kesho kutwa nitakwambia, then kila kitu kitakuwa sawa. Sawa? Haya, mtazamaji, namba tumeweka ya simu hiyo hapo ya mama. Mchekini, mfarijini, mchangieni chochote mnachojisikia. Mkitaka kuja njoeni, mpeni chochote mtoto anachokitaka. Mwenyezi Mungu atawabariki.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.